Msanii Diamond ameendelea kuwajibu wale haters wote ambao wamekuwa wakimsema kuhusiana na lifestyle yake ya kwamba anapanda sana ndege ambazo pengine sio zake na analipiwa na watu na anajaribu kuvimba kama ni za kwake, lakini ukiangalia ni vitu ambavyo yeye mwenyewe ni vitu ambavyo kwa sasa hivi imekuwa ni kama kitu cha kawaida sana. Tunafahamu miongoni mwa wasanii ambao waliwahi kuzungumza hichi kitu ni Harmonize, pia akasema kwamba Diamond ana fake sana kutokana na hivi vitu kwamba analipiwa na watu lakini anavimba ni kama vya kwake, lakini still hii haionyeshi kwamba Diamond labda ndo kuambia yale maneno atapunguza. Ndo kitu ambacho naona kama anaendelea kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakimsema sana. Ukiacha tu kwamba majuzi kati hapa pia ukiacha kwamba show yake ya Ghana kwenda Nigeria na Jux pia kwa kutumia private jet, lakini pia tumemwona majuzi kati hapa ametoka kufanya show yake Zambia na akitumia pia usafiri ule ule, na ukaona kwa namna gani ambavyo jamaa kwa sasa hivi standard yake imekuwa ni kubwa sana. Sasa Diamond leo pia ameposti picha, ukiingia kwenye Instagram yake ameposti pia picha zingine pia akiwa anaenda sijui wapi. Jamaa amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye sasa hivi show za nje imekuwa ni nyingi sana, lakini katika schedule yake hapo ukiangalia katika picha ambazo ameziposti mfululizo, unaona kwa namna gani ambavyo amekwea pipa tena kwa mara nyingine tena, na ukiangalia katika schedule yake pale ana show zake nyingi sana kuanzia tarehe 13, 14 mpaka 15. Ana show zake Uingereza, kwa maana atakuwa na show London, atakuwa na show pia Manchester na sehemu zingine tofauti tofauti huko Europe. Na pia kuna show yake ambayo ya Summer Jam ambayo ipo pia, na pia na show yake Uganda pia ambayo ameiposti pia. Unaweza kaona kwa namna gani ambavyo jamaa kwa sasa hivi haongei sana, lakini vitendo ndo vinazungumza sana. Ukiangalia katika wasanii ambao ratiba zao ziko tight sana kwa sasa hivi, Diamond ratiba yake ipo consistent sana, kwa maana ukiona hasubiri muda fulani hivi show zake zifanyike, lakini anafanya kila muda. So hii inaweza kuonyesha kwa namna gani ambavyo jamaa kwa sasa hivi ratiba yake imekuwa ni ngumu sana, na pia ana make money, yani jamaa sasa hivi pesa inawezekana inaingia sana kwa namna zile ambavyo ukiangalia zile schedule zake na ratiba zake ambazo anafanya pia na show zake, kwa maana ya pesa ambayo anachaji, unaweza ukaelewa kwa namna gani ambavyo sasa hivi Diamond iko vizuri sana. Mimi nakuwekea hizo picha na video ambazo pia Diamond amekuwa akifanya maisha yake na vitu vingine kama hizo, unaambia naye katika sehemu ya comment. Nadhani katika hichi anachokifanya pia kwa Tanzania, na msanii gani sasa hivi anaweza kaa anamfikia ama anamweza. Hii ni Bongo Plus TV. Asante.